Tukiendelea na darsa letu, baada ya hapa tunaingia katika aya ya 61. Lamma dhakara taala bil ayati sabiqati, alipotaja Mwenyezi Mungu kwa aya zilizotangulia, anna nnasa fariqani, kwamba watu wamegawika sehemu mbili, auliyaullahi, liko kundi la wapenzi wa Allah, wahumul mu'minun, wa auliyau taghuti, na wapenzi wa mashaitani, wahumul kafirun, na hao ni makafiri. Thumma aaqabahu bidhikri namudhujin lilimani wa namudhujin litughyani, dhakara huna, ametaja katika aya tunazokwenda nazo ma yuraghibu fil infaqi fi sabilillahi, vichocheo vya kuwaraghibisha waumini wapenzi wa Allah, viwaraghibishe kuweza kuchangia katika dini yao. Allah tabaraka wa taala baada ya kuyataja makundi mawili, auliyaullah na auliyau taghuti, Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 61 anataja viraghibisho vya kuwaraghibisha waumini wawe tayari kuchangia katika dini ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Anatuambia mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale wanaotoa mali zao fi sabilillahi, katika njia ya Allah, kamathali habbatin, mfano wake kama mfano wa chembe moja. Chembe moja iwe ya muhindi au chembe moja iwe ya mpunga. Chembe moja hiyo ikafukiwa ardhini, ilipochipua, baada ya kuchipua ikazaa ambatati sab'a sanabila, ikaja ikatoa mashuke saba. Chembe moja imetoa mashuke saba. Fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja, miatu habbatin, likawa linazo tembe tembe 100. Kwa hivyo tembe moja imezalisha tembe tembe 700. Tembe moja iliyopandwa imetoa mashuke saba. Mashuke saba, kila shuke moja limetoa tembe tembe 100. Kwa hivyo tembe moja imezalisha tembe tembe 700. Hakuna biashara yoyote duniani inayoweza ikaleta faida kwa wakati mmoja kama faida anayoitangaza Mwenyezi Mungu hapa. Hakuna biashara hiyo. Biashara hii hakuna isipokuwa ni biashara itakayofanyika baina ya waja wa Allah waumini na Mola wao. Biashara hiyo ndiyo inafikia katika kiwango hichi ambacho Allah anakieleza, lakini hakuna biashara nyingine. Hata unga haifikii biashara ya kupata faida katika kiwango kama hiki. Mathalu ladhina, mfano wa wale watu ambao kwamba yunfikuna amwalahum, wanaotoa mali zao, lakini wanazitoa fi sabilillahi, madhumuni makubwa kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Kamathali habbatin, mfano wake kama mfano wa tembe moja, ambatati, tembe moja iliyootesha, sab'a sanabila, mashuke saba, fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja, miatu habbatin, likatoa likazalisha tembe tembe 100. Hichi ndiyo kiwango cha kwanza cha malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa yoyote mwenye kufanya jambo la kheri na kuchangia katika dini ya Allah. Wallahu, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, yudhaifu liman yashau, bado anatoa nyongeza kwa yule ambaye Mungu amemuona nia yake na ikhilasu yake ni kubwa zaidi kulinganisha na wengine, basi Mwenyezi Mungu huyo anampa ziada ya moja zaidi ya 700. Wallahu yudhaifu liman yashau wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa fadhila zake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anamjua nani ametoa kwa madhumuni gani. Wasi'un, kwanza ni mkunjufu wa malipo, alafu alimun, anamjua kila aliyetoa ametoa kwa madhumuni gani. Wewe unaweza ukatoa hapa, malaika wakakutilia tiki, lakini katika hadithi al-Qudusi malaika wanapanda na amali yako hiyo ya shilingi 100 uliotia katika kofia, wanakwenda nayo, fulani huyu katoa shilingi 100, wanapita katika uwingu wa kwanza. Wakifika tu uwingu wa kwanza wanapigwa stop. Mboni zogo, tumechukua amali ya fulani, alichangia shilingi 100 katika umeme wa msikiti. Ala, hii shilingi 100 aliyoileta kwa ajili ya twaa ya Mwenyezi Mungu haikuwa halali yake. Na sisi hapa tumeziwiliwa, amali yoyote itakayofanywa na mtu siyo ya halali yake isipite kwenda uwingu wa pili, irejesheni amali yake. Basi kuna uwingu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa saba, mpaka hapo zinapokabidhiwa amali. Sasa wakati mwingine mtu anafanikiwa ikapita pote hapo, ikafika huko makao makuu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawambia mrejesheeni amali yake hii. Kwa nini ya Rabbi? Anasema huyu wakati anatoa alikuwa anataka asifiwe. Hilo nyinyi malaika hamlijui, nalijua mimi, mrejesheni. Kwa hivyo amali yako ifanye kwa ikhlasi, ifanye kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kinyume na hivyo haikubaliwi mbele za Allah. Tumefahamiana eh? Pamoja na ushajiishaji huu, Mwenyezi Mungu anataka amali yako uifanye kwa ikhlasi, ndio utafika katika kiwango hichi. Na sababu ya kuteremshwa kwa aya hii, wanawazuoni wanatuambia nazalati fi Uthman ibn Affan wa Abdirrahman ibn Aufi na Abdurrahman ibn Aufi fi ghazwati Tabuka, katika mchango walioutoa kwa ajili ya vita vilivyoitwa vita vya Tabuki. Haithu jahaza Uthman, pale Uthman ibn Affani alipotoa mchango wa kuwachukua askari wa kwenda nao huko vitani, alitoa alfa bairin, ngamia 1000, biahalasiha wa aktabiha, pamoja na yale masoja yao na kila kitu kinachohusika na ngamia, akatoa ngamia 1000. Si utajiri mdogo huo, ngamia 1000. Alafu wawadhaa baina yadai rasulillah, akaweka mbele ya mikono ya Bwana Mtume alfa dinarin, dinari 1000 za dhahabu. Sio fedha ndogo hizo, kwa pesa zile za kununulia madafu Pesa zile za kununulia madafu zinaweza zikafika hata milioni 1000 hiyo dinari. Akaweka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alfa dinarin, faswara Akawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuqallibuha, anazigeuza geuza, wayakulu, alafu akawa anasema ma dharra Uthmana, hatodhuriwa tena Uthmani, ma faala baada alyaum, kwa aliyoyafanya baada ya leo, haya aliyoyafanya leo hakuna atakachokifanya Uthman kimzuie kwenda peponi. Haya maneno anayasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uthman ibn Affan hakuna kitakachomzuia kwenda peponi, anazigeuza geuza dinari 1000 ndani ya mikono yake. Tayib, baada ya kuondoka Sayyidina Uthman, wa ata Abdurrahman ibn Aufi, akaja Abdurrahmani kwa Bwana Mtume bi 4000 dirham, akaja na dirham 4000. Faqala, akasema ya Rasulallah, kana indi 8000, mimi nilikuwa na dirhamu 8,000. Fa amsaktu minha linafsi, nimezuia kwa ajili ya nafsi yangu, waliiyali, na familia yangu, 4000, dirhamu 4,000, wa 4000 uqiridhuha au aqradtuha rabbi, namkopesha bwana wangu. Faqala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia barakallahu, Mungu akubarikie, laka wewe, fima amsakta, kwa kile ulichokibakisha kwa ajili ya familia yako, Mungu akubarikie, lakini vile vile Mwenyezi Mungu akukubalie, wa fima a'taita, na kile ulichokitoa. Pongezi ndiyo ikaja aya hii, mathalu ladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale wanaotoa mali zao, fi sabilillahi, wakatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kamathali habbatin, kama mfano wa tembe moja, ambatati sab'a sanabila, inayootesha tembe ile mishuke saba. Qala Ibn Kathir, hadha mathalun darabahu Allahu ta'ala, huu ni mfano ameupiga Mwenyezi Mungu, litadhiifi thawabi, kwa ajili ya kumuongezea mathawabu, liman anfaka fi sabilihi, kwa yule atakayetoa kwa ajili ya dini yake Mwenyezi Mungu, wa betighai mardhatihi, na kutaka radhi zake, wa anna alhasanata, na kwamba jema moja, tudhaafu biashri amthaliha, linaongezewa jema hilo kwa 10 ya mfano wake, ila sab'amiati dhifin, mpaka kufika 700. Tumesoma katika kipindi cha nyuma katika Ali Imran, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Mungu anaanza kulipa 1 kwa 10. Mungu katika upande wa thawabu hamlipi mtu moja kwa moja, anaanza kulipa 1 kwa 10 mpaka 700, mpaka 700. Tayib, fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja, miatu habbatin, likatoa tembe tembe 100. Wallahu yudhaifu liman yashau, na Mwenyezi Mungu humuongezea maradufu yule ambaye anamtaka yeye Allah, na anayemtaka Allah ni yule aliyozidisha ikhlasi na taa. Mwenyezi Mungu anamuongezea huyo. Ay yudhaifu al-ajra liman arada, kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala ametaka, ala hasabi hali lmunfiqi, kulingana na hali ya yule mtoaji, min ikhlasihi, kutokana na ikhlasi yake, Wabtighaihi binafakatihi wajha Allah, na kutaka kwake kwa kile alichokitoa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu wasi'ul fadli alimun biniyatil munfiqi, Mungu anajua huyu ametoa kwa madhumuni gani. Malipo haya makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia kutushajiisha tuweze kufaidika, lakini sisi Waislamu ambao tumeletewa kheri hizi na neema hizi, basi mmoja wetu anashindwa kushajiika. Angalau na kwenda darasani meli nne, tunatumia taa, tunatumia mafeni, tunatumia maji, hivi vyote vinataka huduma. Kuna wahudumu wanaofagia msikiti. Mimi siku zote nitakazokwenda darasani nitachangia shilingi 1000 kwa ajili ya Allah, lakini hilo nalo limekuwa gumu, mpaka wahudumu wetu msikitini wanaona haya wao sasa hawawezi hata kupitisha kofia mbele yetu, maana mtu anapita huyo mpaka mstari wa mwisho, mafi shei, anaona asihangaike, anakaa mlangoni, na hapo mlangoni tena ndio mtu ya mjaaliwae. Jamani, famathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatati sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudhaifu liman yashau wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatuambia hivyo. Tayib, aya inaendelea, wallahu wasi'un alim. Alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao watatoa. Imekuja kwa mudhari kuonyesha ni suala endelevu, sio nilitoa mwezi uliopita. Yunfiquna, alladhina yunfiquna, wale ambao wana uendelevu wa kutoa, amwalahum, mali zao, fi sabilillahi, wakatoa kwa ajili ya Allah. Thumma lam yutbi'u ma anfaqu, kisha wasikifuatishie kile walichokitoa, mannan, masimbulizi, wala adha, wala kero na bughudha. Wametoa kwa ajili ya Allah, baada ya kutoa wakawa kimya, hawakufuatisha kile walichokitoa. Msikiti ule tunachangia sana, lakini pengine hela zinaliwa pale. Ndio maana siku hizi wanavaa kanzu nzuri nzuri maimamu. Thumma la yutbiuna, kisha wale watoaji wasifatize nyuma, ma anfaku, kwa kile walichokitoa, mannan, hawafuatishi masimbulizi, wala adha, wala maudhi yoyote. Ai la yukassiruna biinfaqihim, la yaksiduna biinfaqihim, hawakusudii kwa kutoa kwao, illa wajha Allah, isipokuwa wanakusudia wapate radhi za Mwenyezi Mungu. Wala yuqibuna ma anfaqu, wala hawakifuatilizii kile walichokitoa, minal khairati, katika mambo ya kheri, wasadakati, na sadaka walizotoa, bilmanni, hawasimbulii, ala man ahsanu ilaihi, kumsimbulia waliomfanyia ihsan. Kama nini? Kakaulihi kad ahsantu ilaika, wewe nimekufanyia wema, wewe nimekufanyia wema wewe. Anamwambia hivyo, isiwe hivyo. Wajabartu halaka, nimeiunga hali yako, wala biladha, wala hawaleti maudhi.
Kadhikirihi lighairihi, kama kutoka kwenda kumwambia mtu mwingine, fayuudhihi bidhalika, akamuudhi. Mempelekea fungu la muogo imamu wetu, unamkuta siku nyingine sokoni, unamuuliza vipi ule muogo Sheikh Khatibu, ulikuwa wa uchungu au ulikuwa mtamu vile? Ule muogo huwezi kukusudia wewe kuletea muogo wa uchungu. Ndio, alhamdulillahi, kama uchungu umetokea, hiyo ni sifa katika sifa za muogo. Usiniulize sokoni maana yake, unawambia watu uliniletea muogo, mimi unanijua nitapokeaje lile. Thumma la yutbiuna ma anfaqu mannan wala adha, usimsimbulie mtu kwa ulichompa, wala usimkere mtu kwa ulichompa. Watu hawa Mwenyezi Mungu anasema lahum ajruhum inda rabbihim, Mwenyezi Mungu ameshawaandalia malipo yao hayo, malipo yao hao mbele za Mola wao. Lahum ajruhum, wamethibitikiwa malipo yao inda rabbihim, mbele za Mola wao. Ay lahum thawabun ma qaddamu min at-ta'ati inda Allah, wana thawabu ya yale matendo mema waliokwisha kuyatanguliza mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala khawfun alaihim, na wala watu hawa wasiwe na wasiwasi kwamba wanachokitoa labda itakuwa hawatafaidika. Wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika siku ya Kiyama kwamba walichokitoa hawatapata chochote. Wasiwe na wasiwasi hiyo. Anasema subhana wa huwa alladhi, na yeye ni Mola ambaye jaalakum khalaifal ardi, amekufanyeni nyinyi kuwa ndio viongozi katika ardhi. Wa rafaa ba'dhakum fawqa ba'dhin, lakini Mwenyezi Mungu hakuwaweka daraja moja kiilmu, hakuweka daraja moja kimapato, hakuweka daraja moja kivyeo. Rafaa ba'dhakum fawqa ba'dhin, hawa akawapa ubora kuliko hawa, darajatin. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu liyabluwakum fima atakum. Mungu anataka kuwatihani wewe, amekupa mali, huyu akumpa mali, unamsaidiaje? Wewe amekupa cheo, huyu hakumpa cheo, unamsaidiaje? Wewe amekupa umaarufu, huyu si maarufu, anatafuta kazi. Wewe una watu unajuana nao, unamsaidiaje? Liyabluwakum, Allah anataka kuwatihani fima atakum, kupitia zile neema alizowapa. Sawa, huyo ndiyo Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo aya inatuhimiza Waislamu kutoa, na tutoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kile tutakachokitoa tukilinde, tukihifadhi, kisije kikabatilika, ikawa siku ya Kiyama tulitoa vingi, lakini tukawa hatukukuta malipo yoyote. Mwenyezi Mungu atupe ilham na ham ya kuchangia katika ibada katika dini yetu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atuondoshee vikwazo na uzito wa kushindwa kuchangia katika dini yetu kwa zile kampeni za sheitani alizotwambia Mwenyezi Mungu, ashaitanu yaidukumul faqra. Mukichangia sheitani anasema kesho utakula nini? Utaamkaje? Yaidukumul faqra, anakuahidini kila mkitoa mtakuwa mafukara. Wa yaamurukum bilfahshai wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasiun. Mwenyezi Mungu anakuahidini mkitoa atakupeni. Kuna malaika anateremshwa katika kila siku, Malaika huyu husema Allahumma a'til munfiqa badala, ewe Mola aliyetoa mpe badala ya alichokitoa. Na ukitaka kutengeneza miundombinu ya kupata bila ya kuja, nimepata pataje? Kuwa na mkono mwepesi wa kutoa kwa ajili ya Allah. Ukitoa Mwenyezi Mungu anakurejeshea na hakurejeshei moja. Ukitoa shilingi 100 kumpa mtu, Mungu hakurejeshei kupata ile shilingi 100. Mungu anaanza kwa 10, Umetoa 100 utaletewa 1000. Hivyo ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda utoe ukiwa na shaka na wasiwasi, lakini kama utatoa kwa ikhlasi na imani, wallahi thumma wallahi, ukifanya hivyo utakuja kunambia siku moja, Shaarani, lile neno ulilolisema mimi nalithibitisha kwa vitendo. Sawa? Lakini yule mwenye tabia ya kuzuia, malaika pia anateremsha, Mwenyezi Mungu anamteremsha malaika. Huyo kazi yake kusema Allahumma a'til mumsika talafa, ewe Mola mpe mwenye kuzuia asiyotoa chochote kwa ajili yako, mali yake iharibike. Unaweza ukapata mshahara mkubwa, lakini ikifika tarehe 15 hujui pesa zimekwenda wapi, wala ndani hukununua mchele, labda nitakula mwezi mzima, wala hamna poro la ngano, wala hamna poro la sembe, wala huna debe la mafuta, lakini pesa zote hazimo. Unarudi unakwenda kuomba tena. Kumbe ni kwa sababu wewe hutaki kuchangia katika mambo ya kheri.